Tukiwa tunaamini na kutambua ukubwa wa kazi ambayo mnaifanya, heshima na hadhi ya wanahabari, lakini pia namna mnavyoweza kushirikiana na jamii, serikali, taifa kwa ujumla kuhakikisha mnafikisha kinachostahili kwa wahusika. Mimi naitwa Fadhili Masanza, ni amiri mkuu wa jumuiya ya madrasa za Ugweno inaitwa Mazauji Tanzania, na leo tumewaita hapa tukiwa na dhamira ya kuwajuza kwanza juu ya Mazauji Tanzania, na tumechagua siku hii nzuri ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 8 2020 ikiwa ni siku itakayokumbuka katika historia ya Tanzania ya kupoteza Watanzania wenzetu katika mji wa Morogoro, wale waliopata ajali ya moto, takriban watu 118 ambao walipoteza maisha. Tumeichagua siku hii kukutana na wanahabari, kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwaombea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, na ilikuwa ni tikisiko na ni pigo kwa taifa. Kwa huruma Mwenyezi Mungu tumuombe awahurumie makosa yao, awapunguzie adhabu watakazokutana nazo huko, lakini ikiwezekana aweke katika makazi yaliyo mema ya pepo yake. Amin. Ndugu wanahabari, kwa kifupi tu, Mazauji ni kifupi cha neno Madrasa za Ugweno, ambayo ni jumuiya ya vijana waliotokea mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, tarafa ya Ugweno, waliokutana pamoja Dar es Salaam wakiwa na dhamira ya kuelimisha jamii, kuburudisha, lakini kwa kuenzi utamaduni wa kwao kule Ugweno. Walipofika Dar es Salaam wakatanua wigo na kufikia wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla. Haikuwa ni kwa Wagweno peke yao kama ilivyokuwa azma yao mwanzo, lakini mwisho ikawa ni mikoa na mikoa na sasa ni taifa kwa ujumla. Ndio maana tunaita Mazauji Tanzania. Mazauji Tanzania inajinasibisha na dini kutokana na mfumo ambao unatoa elimu yake na burudani zake, nikimaanisha kaswida, lakini pia na nasaha mbalimbali, lakini pia na namna ya kuijenga na kuikomboa jamii kwa kuwapa elimu mbalimbali. Nisielezee sana Mazauji kwa sababu leo hasa tumekutana kwa taarifu wanahabari kwamba ndani ya Mazauji, ndani ya Tanzania, chini ya mlezi wetu ambaye ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, kumezaliwa platform mpya ya Islamic ambayo inawakutanisha watu pamoja, inaikutanisha jamii pamoja bila kujali dini, kabila, rangi wala utaifa, bali inawakutanisha sehemu moja iliyotengenezewa mfumo wa maadili na utamaduni mzuri wa Kiislamu, lengo ikiwa kwanza ni kuwafundisha jamii kwamba ndani ya Uislamu kuna vitu vizuri ambavyo vinapatikana, lakini ndani ya Uislamu kuna uwezo wa kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu, kabila kwa kabila, dini na dini, taifa na taifa. Platform hii tumeipa jina la Mazauji Lunch Party. Mazauji Lunch Party tunaifanya warsha kila mwaka mara mbili. Warsha hiyo ndio inakutanisha hizi jamii katika mfumo wa kuwapa elimu mbalimbali. Tunashirikiana vizuri na wataalamu wa mambo ya saikolojia, wataalamu wa mambo ya mahusiano, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa mambo ya ujasiriamali ambao tunawaalika kwenye warsha yetu kuwapa elimu Watanzania wote, lakini katika misingi na maadili na utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu, ambapo huwa tunakaribisha watu wote bila kujali itikadi, dini wala ukabila na utaifa. Warsha hii huwa tunaifanya mara mbili kila mwaka, na tulianza mwaka jana mwezi wa tatu, na tulipata support kubwa kupitia serikali ngazi ya wilaya, ambaye alishiriki mkuu wa wilaya Aliyewakilishwa na mstahiki meya wa manispaa ya Ilala wa serikali kwa kuona umuhimu na namna ambavyo Mazauj inasaidiana vyema na serikali kuhakikisha inawakomboa wananchi wa Tanzania, hususan kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya serikali ya viwanda, kuelekea uchumi wa viwanda. Hivyo basi Mazauj iliona ipo sababu ya kuwapa maarifa watu ya kujua namna ya kushiriki katika hatua hizo za kuelekea kwenye serikali ya viwanda. Ndugu wanahabari, pamoja na yote hayo, jambo letu hili safari hii tulifanya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika ukumbi mashuhuri kabisa wa Ubungo Plaza. Dhamira yetu ni kuwakaribisha na kualika wanahabari, lakini na kuwakaribisha Watanzania wote waje kuendelea kujifunza mazuri yanayopatikana kupitia platform hii mpya ya Islamic. Na ndani ya platform hii tunakuwa na segment tofauti. Tunakuwa na entertainment ambazo zinakuwa katika maadili ya Kiislamu, ambapo tunakuwa na kaswida mbalimbali kwenye zile short break na hizo elimu ambazo wanazitoa, lakini pia huwa tunashirikiana vizuri katika kupata chakula cha mchana pamoja. Ni sehemu ambayo mtu unaweza ukatoka na familia yako ukaja kushiriki hapo, kwa sababu kwanza ni sehemu iliyostaarabika, ni sehemu ambayo inazingatia maadili, ni sehemu ambayo inachunga mipaka. Inawezekana wanafamilia wakawa na stress, lakini wakafikiria nikitoka na familia yangu ninakwenda kukutana na mazingira ambayo si mema kimaadili, si mema ambayo watawajenga watoto walioko na umri mdogo, si sehemu ambayo watoto wanaweza wakajifunza kitu kizuri. Kwa hiyo tumeitengeneza platform hii ili kuwashirikisha wazazi, ndugu, jamaa, marafiki waweze kufika na kuenjoy na kuburudika na kupata elimu na kutengeneza mtandao, kutengeneza network, kwa sababu huwa tunakutana watu tofauti wa kada mbalimbali, wa nyadhifa mbalimbali, ambao tunatengeneza na kuongeza wigo katika maisha yetu. Mara nyingi tumekuwa tukipata support kwa wadau mbalimbali. Ingawa sikuanza na utambulisho, lakini nafikiri niende moja kwa moja tu. Mwanzo hapa tuna mwakilishi wa kampuni ya wauzaji wa vifaa vya simu na simu hapa Dar es Salaam Kariakoo, anaitwa Daudi ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Lei Mobile Tanzania. Lakini pia niko na mama yetu hapa Khadija Omar Kopa, amekuwa ni mdau mzuri wa hili na anaweza akalielezea kwa mapana yake. Lakini kushoto kwangu niko na mkurugenzi wa taasisi ya Paradigms ambacho ni chuo cha afya kinapatikana Kimara Bonyokwa. Lakini pia tuko na mwakilishi kutoka kwa Mobwela. Hawa ni wauzaji wa viwanja mkoa wa Pwani nafikiri, Kisarawe Kibuta kule, na wenyewe tuko nao hapa. Nafikiri kwa ridhaa yenu nitoe nafasi bwana awasalimie hapa, alafu mama atatusalimia pia na wengine watakamilisha hili kabla hatujahitimisha na kuruhusu maswali. Asante sana.